Na kuhusiana na hilo la hospitali, kina mama eti waende pale wakazae bure.
Malalamiko hayo yametolewa mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ikiwa ni mwendelezo wa kukagua miradi na kusikiliza kero za wananchi katika vijiji mbalimbali ndani ya wilaya ya Chunya, ambapo wananchi hao wamesema wanaipongeza serikali kwa kuboresha huduma za afya, lakini watoaji wa huduma za afya katika hospitali hiyo wamekuwa wakitoa huduma duni tofauti na miongozo ya Wizara ya Afya.
Unaumwa homa malaria, kwamba labda unaweza ukatibiwa kwa 50,000 20, unaweza ukapata bei ya 200,000, 100,000. Ukienda kwenye hospitali zingine zile za migration zile ambazo yani wanauza dawa moja kwa moja, unakuta wanakuambia 30,000. Tena pale inazidi, wakati sisi tunakimbilia pale kwa sababu Samia analeta dawa, Samia amejenga majengo mazuri, lakini tunaomba tu wale wasimamizi pale ndio kidogo labda sijajua mimi.
Naunga mkono aliyosema msemaji wa kwanza hapo. Zipo hospitali lakini majengo tu, hawana dawa. Na kuhusiana na hilo la hospitali, kina mama eti waende pale wakazae bure, na watoto wa miaka 5 wakatibiwe bure, lakini kina mama wanakwenda pale wanadaiwa hela tena laki laki apate la, asipokuwa na laki hafunguliwi.
Kama mimi binti nimebeba ujauzito na kwenda zahanati, naambiwa kadi kufungua ni shilingi 7,000. Kipimo cha ujauzito ndaambiwa shilingi 2,000. Je, kwani mimi sijui kama na ujauzito anapokwenda zahanati? Hiyo ni changamoto kubwa. Hospitali ya wilaya, mama mjamzito anakwenda kujifungua, nitawahi je kwa wakati au nitachelewa? Lakini napofika pale unaambiwa mama mjamzito ni bure, lakini utapofika pale gharama zinakuwa ni kubwa. Tunaomba kwa hilo tusaidie.
Utendaji kazi wa hospitali ya wilaya ya Chunya sio sahihi kabisa na ilivyo hospitali ya wilaya. Ni kiwango cha chini sana sana, ni kiwango cha chini, ni hafifu, zero distance.
Nasisitiza hata kama wenzangu wameongea, sio nzuri mpaka watu tunaamua tukimbilie Chalangwa. Kama kijiji cha Mbugani hapa sidhani kama mtu anajifungulia kule. Tunaenda Chalangwa tunaona ndio bora. Pale pana kero kubwa sana.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Chunya Darison Andrew amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, huku mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera akimtaka mganga mkuu huyo kuifanyia kazi changamoto hiyo ndani ya mwezi mmoja.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni swala la kulifanyia kazi. Sasa hapo mimi najua kabisa ni kwamba tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndani ya wilaya yetu, lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo. Lakini leo tunaomba majibu yako sasa kuhusiana na jambo hilo.
Tuna madaktari wane, wawili wana ajira za kudumu, wawili aliwaajiri mkurugenzi kwa mkataba kwa mapato ya ndani. Kwa kazi inapokuwa kubwa kwa maana ya workload, lazima changamoto zitajitokeza kwenye ubora. Lakini tumewapokea, tutayafanyia kazi na kushukuru sana.
Lakini pia kuna kitu kimelalamikiwa hapo, swala la fedha.
Ndiyo.
Yaani wanalipishwa fedha nyingi, na ile hali mtu anaambiwa pale anatokea akienda anaambiwa sijui 50,000 haitoshi, 100,000 haitoshi, mpaka 200,000. Ndio maana wanakimbilia Chalangwa. Ukiona watu wanaondoka wanakimbia hospitali ya wilaya wanakwenda kwenye kituo cha afya, ujue hapa kuna shida.
Ndiyo.
Kwa hiyo ulibebe ili ulifanyie kazi ndani ya mwezi mmoja.
Ndiyo.
Tuitishe mkutano hapa tuone kuna mabadiliko au yako vile vile.
Ndiyo.
Si ndio hivyo wananchi? Sasa ndani ya mwezi mmoja tutaitana tena hapa Mbugani.
Ndiyo.
Je, hospitali bado inalalamikiwa, ina changamoto zile zile? Kama kutakuwa bado changamoto ziko zile zile, basi huwa tunafanya mabadiliko ya wafanyakazi.